E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shamira Mshangama amefurahi kweli kweli baada ya Zuchu kukanusha kwamba hajajifungua. Shamira Mshangama alisimama kidete kupinga hilo swala kwa Maimartha kwamba Zuchu bwana hajajifungua kama ambavyo Maimartha alikuwa ametoa taarifa kwamba Zuchu bwana akajifungua. Shamira Mshangama akasema Zuchu amejifungua saa ngapi hali ya kuwa niko naye hapa nyumbani? So watu wengi wakawa na mashaka kwamba kama Shamira Mshangama rafiki wa karibu na Zuchu amekanusha, manake kwamba hii habari inawezekana ikawa sio ya kweli. Sasa Zuchu kukanusha hapa na kusema kwamba nasikia nimezaa na mie ni mzazi sina kwamba nasikia nimezaa na mie mzazi sina taarifa, akacheka. Haya, nikiripoti kutoka Leba, naomba mkasikilize wimbo wa Chinga, ila dada yangu wa damu Mai ka I can't you, I can't you. Dada yangu wa damu Mai, I can't you. Sasa Shamira Mshangama bwana akajitokeza pia hapa kwa Zuchu. Akajitokeza pia hapa kwa Zuchu. Akatia comment kwa kuweka ma emoji kwanza makopa sana, alafu na kuandika kwamba anti mtu macho yamenitoka kweli kweli. Alafu akaweka emoji ya kucheka sana kwamba yeye kama anti macho amemtoka kweli kweli. Hizo taarifa kwamba bwana Zuchu kajifungua hali ya kuwa anti mwenyewe hana taarifa. Anti mwenyewe hana taarifa. Huyu anasema kia Mungu tumejua kuchanganyikiwa. Huyu anasema bora weye umejipatia anti. Huyu anasema Zuchu akamjibu Shamira Mshangama kwa kumwambia lete nepi sasa, taarifa ushaisikia. Zuchu anamwambia Shamira Mshangama kwamba lete nepi sasa, maana taarifa ushaisikia. Huyu anasema Zuchu, tatizo ulikuwa unavaa makoti sana da Zuchu. Huyu anasema Zuchu, kumbe tuna new member, kwamba kumbe tuna new member. Anasema good people gang na hatujui. Huyu Shamira Mshangama akasema du, kwa kweli wacha nijipange nilete nepi. So Shamira Mshangama amemjibu Zuchu kwa kumwambia do, kwa kweli wacha nijipange, nilete nepi. Huyu anasema Shamira kabisa na mabibi pia tujipange maana du, mabibi pia tujipange maana du. Mobeto to the top akaja akasema kwani Zuchu una mimba? Huyu anasema hapo kamaanisha mtoto wake ni Ibra, sababu Ibra anasema Diamond ni mzee wake. Huyu anasema mimba au mtoto, hivi unaishi Tanzania kweli? Huyu anasema eti mtoto wa kike kwamba eti mtoto wa kike mama na mambo yule, sijui nani alimrisha hayo matango poli. Huyu anasema pamoja na matango poli naomba awe wa kike akijifungua inshallah. Huyu hapa anasema jamani, kwa sababu kwamba inshallah, kwa sababu kwamba bwana mimba alikuwa nayo atakuwa akajifungua kweli. Huyu anasema sawa vyote mie naomba wa kike. Huyu anasema kwamba da. Huyu akaja akasema nasemaje huyo? Anasema kwamba eti wanasema umejifungua mtoto wa kike Zuchu, tueleze kama ni kweli. Huyu anasema kwamba the song is hot, hongera sana mwe, kwa sababu kwamba tuondoke familia. Huyu akaja akasema kichwa cha habari YouTube enzi zangu, Zuchu afunguka kuzaa, tazama hapa ujionee. Huyu akaja akasema kutumalizia vibando vyetu tu. Huyu anasema kwamba da Zuchu, mbona kama bado una mimba nyingine? Mbona kama bado una mimba nyingine? Huyu hapa akasema, huyu akaja akasema kwamba ni kakike tunasikia. Huyu ni Mr Black. Huyu akaja akasema mapicha picha. Huyu anasema du Zuhura Beyonce, kwa sababu kwamba saa itakuwaje? Huyu anasema makubwa, nishaandaa na beseni nije mbio hospitali na fuka nishapika supu la pweza limejaa embe kwamba limejaa embe limejaa embe dibwa dibwa, maziwa yatoke mwa mwa mwa. Huyu akaja akasema jamani, na seti moja ya Brembo ya kumalizia uzazi, au sio dadangu? Huyu anasema kabisa. Huyu anasema basi utakunywa wewe. Huyu anasema hiyo fuka mwe umenikumbusha kwetu Mafia, mzazi lazima anywe fuka. Huyu anasema kuwa mzazi mwenyewe upo hoi, uelewi umezaa lini.
Zuchu akasema niache mwanetu. Huyu anasema kwamba labda kazaa remix ila waja kwa sababu kwamba mara umezaa mapacha ila waja hawakosi kiki. Huyu anasema ngoja mimi ni hesabu moja na moja kwamba ngoja mimi ni hesabu moja na moja tu, kwa kweli hii ngoma ni balaa. Huyu anasema sisi wenyewe tunashangaa tu hatuelewi. Huyu anasema kama vile sio mzazi vile, anasema hit remix song. Huyu anasema kwamba picha ya mwezi ya kwanza picha za mwezi kwamba okay, anasema kwamba picha za mwezi wa kwanza unatupostia sasa hivi tutakufuatilia. Huyu anasema kuwa mzazi kwamba mzazi mwenye mbili na kwamba mzazi kwenye mbili na tatu zake. Huyu anasema umeua sana kwenye huu wimbo. Huyu anasema kwamba baby, huu wimbo umeimba kwa hisia sana walai. Huyu anasema mimi kama mkunga anasema hali ya mama na mtoto ni njema kabisa. Huyu anasema hongera sana mwaya, mimba ulikuwa nayo lini mwanetu? Huyu anasema my favorite song Zuchu, umekuja kuongezea maneno mengine anasema nimtumie baby sasa. Huyu anasema comment yangu isiguswe da, ila Zuchu unajua jamani, dada yangu uhakika unaniona kweli. Huyu anasema kwamba hao ni jobless, kitu ambacho wanaweza kufanya ni kukufuatilia tu Zuchu. Huyu anasema kwamba nisikilizeni mimi sasa. Mnakumbuka ile juzi Zuchu Zuhura alivyoposti na kufuta. Basi pale bwana ndio alikuwa sijui hata anasema nini. Huyu anasema kwamba ndo nasikia mtoto mzuri, ndio nasikia mtoto mzuri balaa, miguu kama ya babake Chibu. Huyu anasema jamani, hizi ni dhambi hizi. Huyu anasema tunashukuru kwa vesi nzuri kwa ambao hatuna uhakika. Huyu akaja akasema kwamba kimbieni dhambi za zinaa, dhambi zingine zote anazotenda mwanadamu hufanyika nje ya mwili wake, lakini anayezini anatenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Wakorinto 6 mstari wa 18. Huyu anasema remix ya kibabe sana. Huyu anasema tena umetuletea mchuchu wa Baby Oli kasema. Huyu anasema maskini Zuhura mwe. Huyu akaja akasema kwamba mbona mnafanya watu jamani wa fall in love tena. Huyu anasema kwamba umemaliza MB zangu Zuchu, hongera sana kwa kupata mtoto wa kike. Huyu anasema na kama kweli umejifungua huyo ni simba jike, maana si kwa paledi la leo la Simba masaa 10.